Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Naam, fungua nami tupate kuendeleza. Jana tukaweza kujifunza masuala kadha wa kadha kuhusiana na Daudi wako yuaja na siku zako 40 za wadia. Tuligusia kwa kirefu zaidi, kama hukuwepo, ukienda pale kwenye mtandao wa YouTube utapata moja kwa moja ujumbe wetu uko pale. Lakini basi tunaposemezana hivi niruhusu basi tupate kuendeleza. Naam, jana tulisoma ilikuwa kitabu cha Samueli wa kwanza sura 40, sura 17 mstari 40 hadi 51. Leo niruhusu nirudi tu nyuma kidogo katika 1 Samuel chapter 17 verse 39 and verse 40. Mistari miwili tu, mstari wa 39 na mstari wa 40. Maandiko yanasema hivi katika mstari wa 36 na 9 kwamba naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana si kuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Samani. Alafu kwenye mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Naam, tulisoma kuanzia pale jana, unaweza endeleza pale, unaweza kuendeleza mpaka mstari huo, mpaka mwisho wa chapter hiyo, upate habari hizo zaidi. Lakini basi kwa kifupi ni kwamba tulipata kujua kwamba kwa siku 40 huyu ambaye basi ni Mfilisti, huyu ambaye basi ni Daudi, kama vile Daudi alivyomuita jamaa ambaye hajatahiriwa, mtu ambaye hana aibu kutukana jeshi la Mungu ama kutukana Mungu kwa kuambia kwamba walete mtu ambaye atapiga naye. Na saa hizo kwa sababu waliona ni jitu kubwa wakamuogopa, na ikawa basi wamemuogopa wakashindwa. Ni mtu ambaye ana tajriba aina yake. Kwa siku 40 wakawa wamehangaika, wanapita hivyo, unajua anajitoa tu nje, wanakaa, ai, mmoja labda nafikiria hivi, haya ni mawazo yangu, labda kati ya majeshi wa Israeli kuna mwingine labda ikifika usiku anajichocha, anasema kesho, hey, kesho tunaenda kule, mimi nafikiri nitajitokeza, nita happen, nitanyorosha huyo mtu. Anachocha mwingine anasema ama ni mimi nitajitokeza. Wanakaa hivi usiku, ikifika asubuhi wakiona yule opponent wao wanarudi chini, anakuwa kama mbwa ambaye ameingiza mkia kwa miguu, ametulia, amejua hapa ni kubaya. Wanajua kwamba hapa ni kubaya, na wakaingiwa na uoga. Naam, najaribu tafakari tu pale, najaribu kuangalia hiyo scenario vile mambo yalikuwa yanafanyika kila siku kila siku for 40 days. Naam. Lakini basi wakati ilipofika walikuwa wanapita waangalie nini na nini. Ilipofika wakati fulani, siku 40 ikafika yake, na akakuja pale ndugu Daudi, akawa basi yeye ndio siku yake imefika kuweza kuokoa hawa ama kusaidia taifa lake, na akapata ile holy anger. Alifika mahali akajaribu kuvalishwa mavazi ya kivita, ikaonekana ni mazito kwake, hajajaribu, hajui. Kama hujui hujui, hata kama ni kitu kizuri, kama hujui hujui. Akaambia Sauli, hapana, hapa nimelemewa. Na baada ya kumwambia hivyo basi akabaki vile ambavyo akabaki. Na Sauli, unajua, naangalia Sauli akiwa licha yote, lakini akiwa na imani sana, kwa sababu utaruhusuje mtu kwa aina hii aende apigane, ili hali nawe pia unajua akishindwa madhara yake yatakuangukia wewe kama kiongozi. Lakini nafikiri ni Mungu tu alikusudia iwe hivyo, maana Sauli kwa akili zake vizuri, angetupa mbao hivyo, lakini ni Mungu tu aliruhusu. Kwa hivyo to cut the long story short, unaweza ukasoma pale utapata kwa kirefu hadithi hiyo, ni kwamba Daudi akafika mahali akaokota mawe matano. Mawe yenyewe yalitoka mbingu, yalitoka kaanguka hapo chini? Hapana. Ni miracle stones? Hapana. Ni mawe ambayo majeshi yao wengine walikuwa wakipitia kila asubuhi, wanaingiza uoga wanaacha. Lakini hayo hayo mawe ambayo walikuwa hawayaoni, Daudi akajua kwa mawe haya sihitaji hizi silaha, kwa mawe haya nitashinda huyu Goliathi. Ukisikia vile anaongea, leo nitakata kichwa chako. Yaani utakataje kichwa cha mtu na mwenyewe hata upanga huna? Ni mawe tu kona, kwani utakata kichwa na mawe? Huwezi. Lakini huyu ana ujasiri, anaongea, ameshika mawe na anasema nitakata kichwa chako na ndege wachangamkie, na anatoa vitisho pale, na si vitisho, anasema kwa imani, anapandisha imani yake juu. Na ndiposa basi, mpendwa msikilizaji, unapofika mahali umekumbwa na jambo lolote Ni vema popote pale ulipo, kama vile Daudi alivyofanya, unaanza kukiri maneno ya ushindi, unaanza kuona ukimshinda shetani, unaanza kumkemea, unaanza kumake declarations. That is the time to make declarations. I believe yale ya Daudi kwa wakati kama huu tunasema ni declarations ana make, kwa sababu anaongea kuhusu kitu ambacho ni kana kwamba hakiwezekani, lakini kwa imani kinawezekana. Huu unaongea kuhusu kata kichwa cha mtu na mwenyewe ukiangalia vizuri hata panga hauna, utakataje? Kwani mawe inaweza kakata kichwa cha mtu? Hakuna. Na ni mawe yenye, kama ni mawe inarushwa, si mawe kubwa sana, ni ile anaweza beba, manageable mawe kiasi, itakata kichwa cha mtu. Hata ukipewa mtu ambaye hana nguvu, ambaye basi labda amelala njaa wiki mzima, ambaye basi ana mwili mdogo tu, tuseme ni 1 GB ama quarter GB, alafu ako pale hana nguvu, hata kama ameaga dunia amelala, upewe kamawe ukate kichwa, ukate shingo, my friend, hey, utajua hujui. Kwa hiyo basi napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, nahisi kwamba Daudi ushindi wake mkuu ulitokana na zile declarations. Nawe basi ni wakati ambapo usifike mahali wakati mambo yamekukumba unaanza kuongea kinyume. The importance of declarations, umuhimu wa kutoa zile declarations ni ipi? Kwamba unapata ushindi hata kabla ushindi. Unajua hata huyu Goliathi alifika mahali pia naye akatoa za kwake. Akamwambia, wewe unafikiria mimi ni mbwa? Mimi nita bla bla, akaelezea vile ambavyo atafanya. Daudi akaona, oh, fire for fire, declarations for declarations, naye akachomoa za kwake. Ndipo sasa akamalizia kusema nitakata shingo yako. Kwenye declarations alikuwa na ujasiri wa ajabu, lakini ukiangalia reality, vitu kwa ground, hey, ilikuwa si vile ambavyo nafikiria. Lakini uzuri ni kwamba baada ya kufanya declarations hakumpatia Sauli pia naye muda wa kufanya declarations za kwake, naye akamsongelea. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza hivi, sijui ni hali ipi ambayo unapitia mpendwa msikilizaji. Ni wakati wa kumake declarations. Declarations kutoka kwa ndani ya moyo wako, imani ulionayo ya ushindi. Ni wakati wa kufanya declarations. Ni wakati wa kufika mahali kunena. Licha kwamba kwa ground watu wamekusema, wanasema hey, mwanadada wewe ulikataa, umeweka zile qualities juu sana ama vipi? Unajua wakati mtu anapochelewa kuoa ama kuolewa, watu wanafikiria kwamba ndugu amekuja, alafu wewe ndio umeweka marking scheme yako juu sana. Unasema nataka mtu ambaye number 1 tall, dark and handsome, number 2 akuwe na mabiceps, number 3 akuwe na pesa, number 4 akuwe na drive, number 5 akuwe, number 6 akuwe number. Kwa hivyo umeweka masharti mengi. Kwa hivyo wanasema labda umeweka masharti mengi ndio sababu, na huenda sio vile. Ni wakati basi licha hayo yote yamekuingia kwa akili, mpaka unaanza kufikiria maybe, mpaka unaanza kujiambia maybe mimi niko na neema ya Paulo, mimi sitaoa, mimi sitaolewa. Unaanza kujiambia hivyo. No, ni wakati wa kumake declarations. Na make sure hizo declarations zinaambatana maandiko. No one will lack a mate. Unasema, una declare, Mungu natangaza sitakosa mtu wa kunioa wala kuolewa naye. Unafika mahali unatangaza mimi sitakaa hobela hobela. Maandiko yanasema utaninua toka kiwango kimoja hadi kingine. I decree and declare I'm accelerating in my career in Jesus name. I'll not be stagnant. Maana Mungu anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Ni mapenzi yake tuinuke na kadhalika. Na tu, ni wakati tufanye declarations. Sijui ni hali ipi inakukumba. Declare, toa declarations zako kulingana na vile ambavyo unahitaji ushindi. Unasema sitakopa tu bali nitakopesha. Kwa hiyo basi hii hali ya ukosefu kwa muda huu natangaza unaisha kwa jina la Yesu Kristo. Nitakuwa kopesha na si watu wadogo wadogo tu, hadi watu wakubwa, hadi mataifa, kwa jina la Yesu Kristo. Make declarations of what you are going through na Mungu atakupa ushindi. Maana unapotamka you create something in the atmosphere, na mwishowe unarithi, unakuwa part of it, na unakuwa basi mtu ambaye ana ushindi. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni wakati wa kumake declarations, ni wakati wa kutangaza ushindi. I am more than a conqueror in Christ Jesus. Licha kwamba umewekwa chini, licha kwamba umekuwa mgonjwa, unasema I am healed in Jesus name. Kwa mapigo ya Yesu pale msalabani nimepokea uponyaji. Kwa hivyo ni wakati tufanye declarations, mpendwa msikilizaji. Sijui ni lipi ambalo lakukumba, lakini fanya declarations za ushindi na Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. The importance of declarations is kwamba you create something, you create that thing you're talking about in the atmosphere. And you know life is spiritual. Maisha haya ni kiroho. Kwa hivyo unatangaza, there are things that you perceive them, unaziona, unazitangaza, una declare, ndipo zinakuja kutendeka. Imani, ndio maandiko yanasema, ni kusema mambo ambayo hayapo ni kana kwamba yapo. Kwa hiyo basi ni kutangaza, kuwa na imani tu, amini tu na itatendeka. Kwa hivyo kwa hali yako asubuhi ya leo nakusihi, make declarations by faith na itakuja kutimia.
Kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutende wema. Hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Umuhimu wa kufanya declarations ni kwamba you create something and that thing will come to pass in Jesus name. So long as it's according to the will of God, itakuja kutendeka. Na kama umeweka moyoni mwako, itakuja kutendeka kwa jina la Yesu Kristo. Usinyamaze na kulia tu hapo na kujihurumia, hamna. Tazamia Bwana atakutenda wema. Amen. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.